Jambo hili kutimilia, tena kwa ari twawaambia, wenye chuki wataumia, nasi pamoja tunawaambia, zetu nasaha twawapatia, wafate njia ilo sawia, ilo nzuri watafanyikiwa. Zetu pongezi zende kwa walimu, wao wazazi na wetu walezi, kwake Mwenyezi tunawaombea, mema mapenzi kuwajalia. Dua nzuri twawaombea walimu wetu, wazazi pia, zao hongera twawapatia kwa yao mema yao malezi. Walimu wetu nyote kwa pamoja, Madam Hafsa mbele sogea, na Mr. Ali pia itikia, kwa kazi nzuri twawasifia. Zetu pongezi zende kwa walimu, wao wazazi na wetu walezi, kwake Mwenyezi tunawaombea, mema mapenzi kuwajalia. Ticha Kasim nawe Ticha Juma, usikae nyuma, mbele sogea. Ticha Salama Hamisa pia.
Haya, jamani, tusimameni kidogo. Mgeni rasmi anaingia. Karibu sana mgeni rasmi. Karibu sana, karibu sana, karibu sana mgeni rasmi, karibu ndani. Wakati ndio huu. Na shughuli ndio hii. Karibu sana. Asante. Mara tu baada ya kuingia mgeni rasmi hapa, na wale wote kwanza tunamkaribisha karibu kwenye mahafali yetu hii ya wanetu, ndugu zetu, vijana wetu kutoka skuli ya Rainbow ya hapa mjini. Na zaidi na zaidi ni kwamba leo ni mahafali na siku ambayo adhimu sana, ndio maana ukaona kuna mambo mengi ambayo yameandaliwa. Sasa kwa heshima na taadhima, kuna vitu vingi kwa mujibu wa ratiba. Kuna Qur'an, kuna nyimbo, vitendawili, igizo pamoja na michezo, nyimbo za Kiarabu, kuna rangi za Rainbow na umra ambao utakuja kuonyeshwa live na vijana wetu wa Rainbow sambamba na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo ni muktasari tu, ila kwa sasa tunawaleta vijana wetu waje hapa kwa ajili ya kutufungulia shughuli hii kwa dua ama kuisoma Qur'an. Karibuni sana vijana ambao wameandaliwa kwa kusoma Qur'an. Karibuni on the stage.
معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى للعلم وللعمل لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو
Jamani, mashallah mashallah, hao ndio watoto wetu, si umeona wenyewe vitu vya Rainbow. Sasa wamemaliza hapo kwa mujibu wa ratiba. Sasa tunawaleta vijana kutoka wale ilikuwa ni standard 1 kwa maana darasa la kwanza, lakini kwa sasa tunawaleta kutoka Red. Hawa Red ni nursery, lakini wana kazi moja ambayo wanakuja kuifanya. Vitu ambavyo wanavifanya ni kwa vitendo. Wanasema anda ya mja unena muungwana ni tenda, watu wataona, majivuno weka kando. Rainbow inataka kuonyesha jinsi gani vijana wanavyofanya kazi kwa vitendo. Karibuni sana vijana wetu, tuone ile kazi ambayo mnaifanya.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, vamos por todo. People are raising their expectations. Go and feel this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. You get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey. Tsamina, mina, zangalewa, this time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina.
Hey, si mmeona wenyewe? Shangilia Rainbow. Wazazi basi kidogo basi angalau vifijo vya vichereko ndio hihoi. Muonyeshe ishara basi mwanao, mpe sapoti. Mpe sapoti mwanao basi. Piga makofi kwa watoto.
Walking, walking,
Walking, walking,
hop, hop, hop,
hop, hop, hop.
Running, running, running,
Running, running, running.
Now let's stop,
Now let's stop.
Jumping, jumping,
Jumping, jumping.
Skip, skip, skip,
Skip, skip, skip.
Running, running, running,
Running, running, running.
Now let's stop,
Now let's stop.
Tiptoe, tiptoe,
Tiptoe, tiptoe.
Squat, squat, squat,
Squat, squat, squat.
Swimming, swimming, swimming,
Swimming, swimming, swimming.
Now let's sleep,
Now let's sleep. Wake up, it's time to go.
Really?
Yeah, are you ready to go fast?
Yeah, let's go. Walking, walking,
Walking, walking.
Hop, hop, hop,
Hop, hop, hop.
Running, running, running,
Running, running, running.
Now let's stop,
Now let's stop.
Jumping, jumping,
Jumping, jumping.
Skip, skip, skip,
Skip, skip, skip.
Running, running, running,
Running, running, running.
Now let's stop,
Now let's
Amazing kwa kweli, mambo ya vitendo, japo ilikuwa na scratch, lakini watoto wamejaribu kufanya kile ambacho wanachokiweza kwa sababu wamewezeshwa. Asante sana, makofi tena. Sasa niseme nisiseme, Rainbow ina talent nyingi sana, na kutoka chini nasari mpaka kuna watu ambao hivi sasa wako vyuo wamewafundisha. Hapa nitamuita kijana anaitwa Khalid Mohamed ambaye yeye ni moja kati ya zao la Rainbow, na atakuja hapa kuja kuzungumzia kitu ambacho kizuri ambacho leo tutakiona on the stage. Tafadhali namwomba kijana Khalid kuja hapa kwa ajili ya kuzungumza. Hili ni zao la Rainbow na yeye anajinasibu. Tafadhali sogea huko. Sawa eh? Anajinasibu kwamba bado anaipenda Rainbow. Karibu sana Khalid.
Thanks, Mr. Malik. I'm here to represent Rainbow, and I have studied here since I was this till now I'm this. I'm still together with Rainbow, and I'm thankful to Madam Hafsa and all the teachers here. But let me not waste any time. Unajua katika maisha tunakuwa tuna matatizo, na tunapokwama katika matatizo tunahitaji watu waje kutuondoa ama watuvushe katika tatizo lile. Leo Rainbow wanatuletea short play ama ni igizo kuonesha ni jinsi gani wao wanauweza kumsaidia hata mtalii ambaye anakaa huko Brazil. Tayari? Kwa hiyo students, for the play you are warmly, warmly, warmly welcome. DJ, hit it up for them.
Bust it over. I put diamonds on your wrist. I can't buy your love. Smell of love. I took a girl on a trip, 'cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we can work this like a 9 to 5. Mama told me stop playing all the games. Steady throwing dollars, expect to change. But everyone is the same.
Amfunge huo.
Tulia wewe, bodi shamaliza hili.
Kila siku ankufunga. Amaliza baba babu hilo.
Shamaliza hili.
Haifana lolote. Vipi mshikaji, mgie langu, naona mnapiga bao. Mwanangu, ule mzigo nimekosa mwamba.
Wewe ulizingua miayusho.
Unzengua.
Mbona leta miayusho eh?
Oya!
Ah.
Vipi?
DJ.
Oya, vipi mwanangu?
Freshi tu.
Naona mnapiga bao hapo. Ah.
Poa.
Hello, good people. Good afternoon.
Hello mzungu.
Excuse me, friends. Could you show me the way to Brazilian embassy? I lost my way.
Oya, ongea Kiswahili, sisi hatukufahamu.
Oya, embassy, usitulete zingine dede hapa. Hemsipa zako huko. Ah.
Oya, wanangu mnamuelewa huyu? Waleta mapepo.
Oya, oya, ule mzungu mchawi.
Watuzenguka, mchawi ni.
Oya, mchawi huyo.
Ah, huyo mzungu mchawi
Mbona tuzunguka?
Hello.
huyo.
Good afternoon.
And highly dedicated.
That's so impressive and encouraging. Well, could you show me the way to Brazilian Embassy offices?
Brazilian Embassy? I know where the Brazilian consulate is situated. I'm not sure if we have the embassy here in Zanzibar.
Oh, yes, that is precisely what I'm looking for. Thank you for the point of correction.
See where you know Mchenzani Mall, will you wish to walk or take a taxi?
I would rather in this beautiful island so that I can get familiar with the environment.
Oh, really? That's fine and helpful. Follow this route that is heading to Stone Town. When you reach a traffic light, keep left and go straight. It's about 400 meters. Also, it's your traffic light is located. When you keep left, go straight, you till you will reach a junction. Take that road. When you walk on that road, you will see a football pitch on your right hand. Are you together to that point?
Yes, it is crystal clear out now.
Glad to hear that. Now from there, walk straight for about 300 meters and you will come across story building. After the third building, there is a way on your left. Are you following me?
Yes, I'm very attentive and keen.
Very well. Use that passage on your left. That is between two buildings. That is off the main road. It is Maram Road.
Okay, we are together. I have the visual image of all guiding that are you giving me.
Immediately you finish that road, which is like 10 meters, and you will see a flag post with Brazilian flag and another one with Tanzanian flag. A very beautiful office will be facing you, and there is the Brazilian consulate office.
I'm so grateful I found my way to the consulate, but also if I have discovered the best school of Zanzibar to take my kids.
Which school is that?
Oh, wow, Rainbow Primary School, kindly give me your contact of your school.
07 73 05 09 57.
Okay, thank you.
Thank you. Goodbye.
Oya, unasikia kimondo hicho? Unasikia kimondo?
Na kisikia English kozi.
Najuta kwa teja.
Umwarabu vipi huu?
Tena nenda kuja kichikozi bwana.
Atoka watu waupo wasikae, mimi nakwambieni kila siku wanangu.
Sepa! Sepa sasa hivi.
Sema basi mwamba.
Nenda huko.
Oya, mwambie sebe bwana.
Anataka kutuletea masenke dada Blede.
Oya, sema tena. Sema babu. Sema nenda hiyo refu.
My name is Sabra. I am student at Rainbow Primary School.
My name is Salwa. I am student in Rainbow Primary School.
My name is Mundir Alfan, as a Brazilian tourist.
My name is Muhammad Mubarak, is a gentleman. My name is Ismail Abdulaziz, as a gangster.
My name is Mahir Karama, as a teja.
My name is Abdurrahman, as a drug dealer.
My name is Abdul Nasser, as a drug dealer.
My name is Mazin Adnan, is a teja.
My name is Arif Abdallah, is a drug dealer.
My name is Rashid Msofe, is a teja.
My name is Suleiman Abdul, is a teja.
Asante, asante jamani. Okay, makofi kwa tafadhali. Si unaona hii kazi imefanywa na Rainbow, si umeona jinsi ilivyo eh? Nadhani ni kwamba tunazungumzia Zanzibar ya uchumi wa buluu, Zanzibar ya utalii. Jamani, Zanzibar ya uchumi wa buluu, Zanzibar ya utalii. Na wangapi wanakutana na watalii hapo nje, basi wanashindwa tu kumwelekeza, sio hata kwenda zake hapo tu.
Lukman kumwelekeza tu Lukman, this is a window, that is a door, kata hivi vile na kwa mtihani. Sasa Rainbow inatuelekeza kwamba kwa vijana ukitaka kuwekeza kwenye elimu ndipo ambapo unakuta mambo kama haya. Si mmeona eh? Iko hivyo. Watoto wadogo wanazungumza yani Kiingereza ile fluently, yani moja kwa moja, haina kudodosa. Piga makofi kwa Rainbow. Shangilia Madamu Hafsa. Leo ndio leo, sema kesho muongo. Niseme siseme? Sasa tunaleta kitu kidogo tu, yani kama mchezo fulani hivi kanachezwa na watoto wa standard 1. Niliambiwa kwamba kuna mix pale, lakini ni mchezo ambao utaonyeshwa kwamba kuna aina fulani ya mchezo wenye haila zake na nini. Karibuni sana vijana.
Waite waite. Abia abia. Sapa shofera ti.
Aha. Jina lako nani?
Anawa.
Hebu tupe siri ya ushindi bwana. Anasema siri ya ushindi mazoezi. Kwa hiyo mazoezi ndio yamefanya apate kufanya kwa yeye mshindi. Makofi kwake tafadhali. Anaitwa Nawal. Asante sana. Okay, hicho ndio kimchezo ambacho kilikuwa amazing. Lakini pia
Mariam.
Mariam namba 2 huyo, si ndio? Siri yako ya ushindi ni nini wewe? Kwa nini unafanya mazoezi? Mazoezi wewe nini?
Mazoezi pia. Mazoezi pia.
Naye anasema mazoezi pia, eh?
Angalia. Hivyo hivyo.
Naye anasema hivyo hivyo eh. Kuna watu wanasema walikuwa hawajaona vizuri. Si mnatamani kuona tena ile movie ilipoanza? Maana hafla miliputi tumeona washindi. Hebu naomba tuanze tena pale alafu tuone mambo. Kidogo tuanze DJ.
Sema moto, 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 watoto wa Tandale, wa Kinondoni, wa Mbagala,
Okay.
Mazoezi.
Makofi kwake tafadhali. Yeah, hivyo. Safi sana, iko hivyo. Haya mambo ndio ya Rainbow jamani. Kama mchezo fulani hivi kadogo lakini katamu. Na hawa pia nikiwauliza wataniambia mazoezi, kwa maana wote ni mazoezi tu ambayo wamefanya kwamba leo waweze kuwa mawina. Asante.
Twende toboa toboa, toboa toboa, kopo kwa chini, kopo kwa juu, kopo kwa mbele, kopo kwa nyuma.
Asante. Mambo si ndio haya bwana. Yaani unajua hesabu zinaanza vile, moja jumlisha moja inakuja mbili, mbili jumlisha mbili, baadaye unaongezewa, baadaye unaingia, si unakuja kwenye magazi juto, unagawanya, unatoa, unazidisha. Sasa ni tunaendelea mbele kwa mujibu wa ratiba. Kuna kamchezo au niseme mazungumzo yanakuja kwenye majadiliano. Tuna lugha nyingi ambazo tunazungumza sisi Watanzania, niseme Wazanzibari. Sasa hapa kuna lugha al-Arabia. Unapokuwepo katika skuli ya Rainbow, lugha ya Kiarabu pia inahusika kwa namna moja ama nyingine. Mazungumzo haya yanakuja vipi? Tuone. Mimi mwenyewe kwanza nimepata surprise. Kigogo sipo, naona Kaaba tayari ilishatangulia mbele. Pana kazi hapa. Tuone hapo huu mchezo ambao unakuja kuchezwa hapa mbele.
النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثان وهم فريدة وفاحشة وقد مات في الفتح.
وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لله الحمد على ما أنعم له الشكر على ما أسدى، والصلاة والسلام على نبي العربي الكريم وعلى جميع رسله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك؟
اسمي فرحين، وأنت ما اسمك؟
اسمي فرحية. كيف حالك؟
بخير والحمد لله.
أين تعيش؟
أعيش في مدينة، وأنت أين تعيش؟
أنا أعيش في مقدرة. ما شاء لك المستعد للامتحان يا صديقي؟
الحمد لله، لقد راجعت جميع الدروس.
في الحقيقة أنا لا أفكر في الامتحان فقط، وإنما أفكر فيما بعد الامتحان.
تعمل عطلة.
حقا تلك المشكلة الكبرى 3 أشهر كاملة أن يجب أن حل منذ الآن، لا بد من التخطيط.
وكما قيل
الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Udhkur nabiyuna ismuhu.
اسمه محمد.
Ma ismu abihi?
أبيه هو عبد الله.
Ma ismu ummihi?
أمه اسمها أمينة.
Ma ismu jaddihi?
جده اسمه عبد المطلب.
Aina wulida sallallahu alayhi wasallam?
ولد صلى الله عليه وسلم بمكة.
Aina mata sallallahu alayhi wasallam?
مات صلى الله عليه وسلم بمدينة.
Kam auladu nabii sallallahu alayhi wasallam?
أولاد النبي صلى الله عليه وسلم 7.
Mata bu'itha sallallahu alayhi wasallam?
بعث صلى الله عليه وسلم في 40 بعمره.
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nasir bin Salim. Asma'un, majina. Tufahatun ladhidhun, tufaha tamu. Kitabu jadidu, kitabu kipya. Sundukun aswad, sanduku la rangi manjano. Saburatu saudau, ubao mweusi. Babun, mlango. Sayaratu, gari. Baitun, nyumba. Miftahu, ufunguo. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اسمي ماهر عبدول.
اسمي علي حسن. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد خاتم الأنبياء وبعد. إن الدين عند الله الإسلام.
ما هو الدين؟
الدين هو ما شرعه الله على لسان النبي من الأحكام كمعرفة صفات الله والصلاة والزكاة.
ما هو أمور الدين؟
أمور الدين أربعة: صحة العقد، صدق القصد، والوفاء بالعهد.
ما هو صدق القصد؟
معناه بعبادة بنية وعمل بالإخلاص.
ما هو الوفاء بالعهد؟
معناه امتثال ما أمر الله به.
ما هو اجتناب الحد؟
معناه ترك ما نهى الله عنه.
ما هو الإسلام؟
الإسلام وتسليم ظاهر لما جاء من عند الله تعالى على لسان حبيبه صلى الله عليه وسلم. وإلى هنا يكفيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كبسمته ظل ظليل، هو عبد الله سيد الخلق ومصطفى وحبيب الله خير مبعوث من وحي الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Asante. Yeah. Asante. Okay.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على.
Asante DJ. Katika ulimwengu wa kujifunza hususan katika lugha ya Kiarabu, ama kama wewe utakuwa ni Muislamu, basi ni muhimu sana kujua lugha hii ya Kiarabu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vina mnasaba. Unapokuwa kwenye mtazamo fulani ama unataka kujua baadhi ya mambo, lugha al-Arabia itakuwa inahusika kwa namna moja au nyingine. Vijana wamefanya mazungumzo mazuri sana, mambo ya kujua mama, sijui kujua nini, wamezungumza vitu vingi kama tumekuwa tunafuatilia vizuri, na hii ni vyema. Wanasema udongo upate ungali ungali maji, si ndio? Na samaki mkunje angali mbichi. Tunaijua vizuri jinsi gani ilivyo. Tunaona tu wengine, tuna wakati vile mvua inanyesha, tunashuhudia tu juu zile rangi nzuri, tunatamani hata tupige nacho picha kwa ajili ya selfie na nini, lakini hatuzipati. Leo rangi ndo zile pale, na nawaleta vijana hapa kwa ajili ya kuja kuimba wimbo ambao unahusu rainbow. Kwa hivyo makofi tafadhali tu, vijana wanakuja, makofi kwa wingi, makofi kumfagilia Bi Hafsa. Asante, karibuni sana vijana on the stage.
Seven color, seven color, what I wonder you are. I love you so, so much. Seven color, what I wonder you are. Red color, red color, red color, what I wonder you are. I love
The colors of rainbow are beautiful to see. The colors of rainbow, sing colors love me. Red, orange, yellow, green and blue. Indigo, indigo, and violet too. Red, orange, yellow, green and blue. Indigo, indigo, and violet too.
Kuja mbele jamani. Ruksa kuja mbele kuja kutunza. Ukiona watoto wanafanya maajabu unatunza. Tena ukijisikia kama una hasira unaweza kuja kumtunza hata madamu hapo, mwalimu mkuu binafsi. Unatunza tu, una kikasha cha dhahabu na nini, unajisikia kutunza, unakuja mbele unatunza. Mwanamke confidence, mzazi mwanaume hali kadhalika, njoo mbele tukuone. Jamani, haya ndio mambo ambayo tumeweza kuona kala za rainbow, na kala zenyewe ndio zile pale zimeimbwa kwa huzuni, sijui zimeimbwa kwa furaha, jamani, sijui nini, alimradi jamani pamependeza. Ndio mambo yetu rainbow. Sasa nikiendelea mbele na ratiba, sasa tunakuja kwenye mambo ya khairati. Tunapozungumza mambo ya khairati, binadamu yoyote tumeumbwa sisi, unaenda mbele na kurudi nyuma. Sasa kwa kuwa Rainbow ina talent nyingi, na nilizungumza pale mwanzo kwamba nilimleta kijana hapa nikamtambulisha, na sasa namtambulisha kijana mwingine ambaye anakuja hapa kwa ajili ya kuelezea tukio muhimu sana, alimradi kwa kila Muislamu muhimu kuelekea kule Baitul Muqaddas. Madam Amina, Amina mtoto halali kabisa wa mzee, karibu sana hapa. Hailaki hii inakusubiri wewe madamu uje kuwaelezea lile tukio muhimu kwa Muislamu katika nguzo zile tano tulizojaaliwa, moja kuitekeleza. Karibu sana madamu. Unaweza kumwona mdogo lakini ana udogo wa ndimu shughuli kwenye mchuzi. Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukio zima ni umra. Hii wanafanya ziara kuizuru nyumba takatifu, yani Al-Kaaba, kwa kutekeleza matendo maalum. Kwa hiyo wanafunzi, the stage is yours. You are kindly welcome.
Labbaik Allahumma umrah.
Labbaik Allahumma umrah.
Mahujaji wetu wataingia hapo.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la syarika laka labbaik.
Labbaik Allah syarika laka labbaik.
Innal hamda
Mahujaji wetu wataizuru Al-Kaaba mara
Innal hamda
wan ni'mata
7.
wan ni'mata
laka wal mulk
laka wal mulk
la syarika lak.
La syarika lak.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik Allahumma labbaik.
Labbaik la syarika laka labbaik.
Labbaik la syarika laka labbaik.
Innal hamda
Innal hamda
wan ni'mata
wan ni'mata
laka wal mulk la syarika lak.
syarika lak.
Bismillah, Allahu Akbar.
Bismillah.
Mahujaji wetu wanaanza kuizuru Al-Kaaba kwa mara 7.
Allahu Akbar.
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 Tukio linalofuata sasa ni kusali sala ambayo itafanyika nyuma ya makamu Ibrahim. Sala hii haina imamu. Rakaa ya kwanza itasoma Suratul Fatiha pamoja na rakaa ya pili itasoma Suratul Fatiha pamoja na Suratul Ikhlas. Mara tu baada ya mahujaji wetu kuweza kumaliza kusali, wataenda kunywa maji ya Zamzam. Baada ya mahujaji wetu kuweza kumaliza kunywa maji ya Zamzam, kisha watasoma dua.
La ilaha illa Allah
La ilaha illallah
wahdahu la sharika lahu
wahdahu la sharika lahu,
lahul mulku wa lahul hamdu.
lahul mulku wa lahul hamdu.
La ilaha illa Allah
La ilaha illallah wahdahu wa nasara 'abdahu.
wahdahu wa nasara abdahu. Rabbana atina fid dunya hasana
Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasana
wa fil akhirati hasanah
wa qina adhaban nar.
wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Na hilo ndio tukio letu fupi la Umra.
Jamani, mashaallah. Ratiba ndefu, sasa tunakwenda kwenye mpango mzima wa utamaduni. Rainbow inaenzi utamaduni.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Vijana wetu hapa, utamaduni wa Kizanzibari. Si mnakijua Kisutu? Jamani wazazi, Kisutu si mnakijua? Hayo ndio mambo. Na kawaida Kisutu, kanga ya Kisutu inashonwa, kanga ya Kisutu inavaliwa kwenye maharusi, kwenye maakdi na nini. Kwa hivyo tunaona vijana wetu wamevalia Kisutu, lakini wakiwa na lile koja na nini, ruksa kutunza. Hayo ndio mambo ya Rainbow, ruksa kutunza kabisa.
Iko hivyo.
Historical thing. You know how far we came, so you are welcome
Hiyo kanga inaitwa kanga ya kidama hiyo. Kanga ya kidama hicho, mnakiona kidama hicho?
to see the cardamom, pepper and cinnamon,
Sio mchezo. Hata hatari.
to see the ruins, historical thing.
Punga mkono, punga mkono. Mzazi mlezi kujisikia kutunza, unaweza kwenda kutunza.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Hayo ndio mambo ya rembo, na ukizingatia leo ni mambo ya mahafali. Asante. DJ kidogo. Huu wimbo una uwasilia na vijana wetu ndio wanakuja kwa kiasili. Jamani, kanga mnazi mmeiona? Wa watoto naomba muangalie vizuri. Hao watoto wamesuka misuko ya kizamani. Sio misuko ile siku hizi, sijui niweke hapa, sijui niachie huko, hapana. Kuna misuko ilikuwa na majina yake wakati huo. Naomba msogee kidogo, sogeeni hivyo pate kuona vizuri. Sogeeni mami. Hapo hapo. Si mnaona ile misuko, alafu geukeni nyuma kidogo. Wageukie, wageuzie, waone huku. Si unaona? Yaani hivyo kuna wengine walikuwa wanavaa mpaka ile mibehedani ya zamani, si unajua? Mambo sio vile. Mambo yanaenda yanageuka. Sasa hivi vitu vya kizamani leo watoto wanatukumbusha. Wallahi watu kama sisi wengine wazee wa zamani tukiona vitu kama hivi tunaona uchungu mpaka machozi yanatumwaika. Naomba tulete, lete DJ, walete wengine, walete. Walete watu wataona. Mpaka Shapro leo lipo hapa. Lete. This is a rainbow.
You know how far we came, so you are welcome to see the club, seashore and wave, to see the lemongrass and the other greens. You know how far we came, so you are welcome to see the club, seashore and the cave, to see the lemongrass and the other greens.
Yes.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Always welcome to Zanzibar Island. Welcome to Zanzibar. Spice Island. Makofi tafadhali. Piga makofi kwa rembo yake. Hatari. Yaani tupo live. Asante. Jamani, haya mavazi wazee wetu kitambo walikuwa wanavaa miaka 70, 60, hizo mavazi hayo unaona vikanzu videsign fulani hivi, mishono. Ukitaka kuuliza waulize watu wa zamani. Mambo kwa tungo, sio kubahatisha. Sasa Rainbow ametuandalia ya mavazi wanaotukumbusha kizamani. Sasa tunaona kanga ile pale ya ala kumbe, nenda kamwambie maneno yasi kusema mie. DJ, walete watoto. Walete.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Hey. Hatari. Aha. Kuchukua mishono unaruhusika mzazi mlezi kuja kupiga picha na kuchukua mshono, sawa eh? Inawezekana una harusi, una kitchen party, bottle party, ina party ya matalaka party, unahitaji kwa ajili ya mshono. Jamani, Rainbow ni matajiri sana. Wamekupa design, Teacher Amina ndio ambaye design mambo haya kwa kushirikiano mzuri tu na madamu wengine. Sasa unaruhusika kwa ajili ya fashion, mambo yetu yale ya Kizanzibari zaidi ni kwamba nguo zifike wapi na nini hivyo. Kwa hivyo pale ni designer. Hebu DJ wale wapigie. Wapigie. Yeah.
You know how far we came, so you are welcome
Zanzibar.
to see the globe, seashore and wave, to see the lemongrass and the other greens. You know how far we came, so you are welcome to see the globe, seashore and the caves, to see the lemongrass and the other greens. You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Hey. Hatari. Asante. Asante. Jamani, makofi tafadhali. Si mnaona kazi ambayo imefanyiwa, yani ni creativity. Sasa kama mwalimu anakuwa hajalala, hajasinzia, sikwambii mwanafunzi atasinzia vipi sasa. Hebu njoo kijana, njoo njoo. Sogea, njoo mami, njoo. Si unaona? Yaani nywele zimesukwa kama kitanda vile yaani huu msuko wa kizamani, sio msuko wa leo jamani. Msuko wa kawa, si unajua linapokuwa lile kawa lile kawa letu tunakuwa na maneno na nini. Sasa mtoto kaekwa msuko wa kawa. Kuna mtu amechana ile design ya zamani, sijui shapro ile pale. Jamani, kuna afro hapo ndani, kuna vitunguu, sijui kuna amevaa mabehidani wengine, wanja, kuna podari ile ya kizamani, sio ile podari ya kileo. Sawa eh? Kuna podari ya kizamani unakoga maji ya churuzuku. Kuna wanja amepaka mpaka wanja wa kombe watoto wamepaka ule wanja wa kombe, sio wanja wenu wa kuchora leo mnafanya mnachora. Leo mpaka kuna wanja mtoto kaekwa wanja wa kombe wa kizamani. Si, haya mambo si mambo ya kitoto jamani. Sio mchezo jamani. Makofi kwa walimu wao. Piga makofi kwa mwalimu. Asante. Okay, naomba niletee wengine kule, kuna jopo kule nao. Leta watoto. Hai.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Haya. Haya. Da. Leo kazi kweli kweli. Haya, naomba mrudie. Okay. DJ. Naomba haya, sogeni huko kwa sababu tunasave muda. Naomba na wengine ambao wamejificha waonekane. Tunasave muda jamani, muda unakwenda sana. Okay, naomba picha pamoja alafu muweze kutoka kwa pamoja. Picha pamoja. Eh? Naomba tuwaletea basi hao ambao hawajaingia. Washamaliza? Okay. Mpigie.
You know how far we came, so you are welcome to see the club, seashore and waves, to see the lemongrass and the other greens. You know how far we came, so you are welcome
Zanzibar.
to see the club, seashore and the caves, to see the lemongrass and the other greens.
Hatari. Zanzibar, you always welcome to Zanzibar, Spice Island.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Asante. Okay, jamani, si umeona wa mwisho ndo hao wamekuja wamevaa kanga za bata. Nenda kamwambie maneno hayo sikusema mie. Moja katika vazi ambalo mtoto amechanwa sijui ni kuna mtu ambaye anaweza kutajia mchano ambaye amechana yule mtoto yule kule wa mkono wangu wa kushoto kule, kushoto kwangu kule, anaweza kunitajia kwa mzazi? Sidhani kama tunaelewa hizi mambo. Sasa hivi mnajua staili nyingine tu, lakini haya mambo ndio yalikuwa kitambo na leo tumeenziwa kwa utamaduni huu. Naomba tuwatoe basi wanetu, alafu baadaye tuendelee na ratiba yetu kwa sababu ratiba ndefu na wakati ni ukuta. Tunaomba twende nao DJs.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island. You know how far we came, so you are welcome to see the cardamom, pepper and cinnamon, to see the ruins, historical things. You know how far we came, so you are welcome to see the cardamom, pepper and cinnamon, to see the ruins, historical things. You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Okay. Kilikuwa ni kipengele muhimu sana cha utamaduni. Makofi jamani. Taifa lolote lina utamaduni wake, uongo uongo? Sasa kama utamaduni wetu hatutauenzi sisi wenyewe, unategemea nani atatuenzi? Asante Madam Hafsa kwa kutufanyia haya, na madamu wengine ambao wametufanyia mambo makubwa makubwa kwa kweli. Okay, hamna mtoto ambaye amepaka makeup za sasa, sijui kati ya sijui kope, hamna. Yaani wala watoto kila kitu ni natural. Pale kila kitu ni natural, nywele zile unazoziona ni zao, yaani hazija nywele hazijakaangwa wala hazijatiwa shira. Vile unavyowaona ndivyo ambavyo walivyo maumbile, yani vile wametengenezwa tu kimtindo, ndio umeona pale wako live na wanaonyesha uhalisia. Sasa bila kupoteza wakati, tunakuja kwenye upande wa mashairi. Tumeandaliwa shairi letu zuri lenye mvuto, lenye haiba na lenye kuelimisha. Ndugu zangu.
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. The day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make.
Distinguished guest of honor, invited guests, parents, teachers, and my fellow students. In front of you is a group of graduates from Rainbow Primary School, ready to present to you a poem entitled Teachers. Listen, reflect, and enjoy yourself. Welcome.
Teacher, teacher, teacher. Good afternoon, teacher.
Good afternoon, how are you?
I'm fine, thank you. I have a question. I want to ask you a question.
Yes.
Why is it that teachers don't want their child to become teachers?
Why should it be my child to become a teacher? Give me reason.
Do you know you are worthy as a teacher?
How much does a teacher make? Tega sikio kwa makini.
Listen to the facts.
If a doctor wants his child to become a doctor,
An engineer wants his child to become engineer.
A lawyer wants his child to become a politician or a lawyer.
A businessman wants his child to become a CEO, Chief Executive Officer.
But why do teachers never want their child to become a teacher?
Because nobody wants to become a teacher by choice.
Ati, why should I become a teacher? What does a teacher make? Get your facts right.
A teacher makes kids work harder than they ever thought they could.
A teacher makes kids sit through 40 minutes of class time, while their parents can't even make them sit for 5 minutes without video games or smartphones.
A teacher makes kids to have enough respect, to take responsibility for their action, and apologize and actual mean it.
A teacher makes you know how to write and read.
A teacher makes kids know that to use God-given brain is better than 100 calculator.
A teacher makes you discover who you are, where are you, and how you best preserve your unique cultural identity.
A teacher makes you understand that if you use your talent and work hard, even as you follow your heart, you can succeed in life. Our dear teachers, we know that you know that money is not everything. So,
when people try to judge you by what you make, just hold your head up high and pay no attention.
All they make is money. Their ignorance
Uko tayari kuona Miss Rainbow? Piga makofi kwa Miss Rainbow wako. Shangilia Miss Rainbow. Yeah, tunamleta Miss Rainbow sasa. Tafadhali tunaomba on the stage Miss Rainbow.
Mwanamke anaweza bila kuwezeshwa, anazo nguvu na maarifa ya kujiendesha, uvumilivu na kujituma ndivyo vyake dira.
Asante mama kwa kulilea, tumbo limekuwa, wewe ni super, wewe ni superwoman.
Unauza vitenge, superwoman, una chako kigenge, superwoman, unajitafutia kuitunza familia, we ni superwoman.
Alinibeba miezi 9, mama. Alipata shida, kichefuchefu, kutapika, mama, na hakunichoka mama. Leo napata heshima na heshimika sababu ya mama. Mungu akulaze pema na sitoacha kukuombea.
You my superwoman. You my superwoman. Hey, super, super, superwoman, superwoman.
Nimekuwa kakamavu na mahiri sababu nimelelewa na mwanamke jasiri. Oh, jasiri. Oh, jasiri. Aye.
Oh, hey.
Oh yeah, Miss Rainbow. Miss Rainbow safi. Haya.
Oh, hey. I am so much raised by strong woman. I am so much raised by strong, strong, strong woman.
Machozi yanibubuji.
I am Miss Rainbow 2021 because I am confident, I have good personality, smart, and I put more effort in my academic study. Thank you. I deserve the Mrs. Rainbow title because the best student. Thank you.
Machozi yanibubujika nikiyawaza mema yako, sina cha kukulipa, asante kwa baraka zako, ubarikiwe, uzidishiwe, nakupenda mama.
Wana muda wa kazi, watoto na dadi, wana muda na jamii. Mwanamke yote anaweza. Kimasomaso, kimasomaso, kimasomaso. Mmewaona superwoman, wabeba zege, wapiga debe, sio.